Jeraha la mauti. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstajabia mnyama yule. Ufunuo 13 fungu la 3. Unabii hapa unataja kipindi ambacho ufalme wa kanisa la Kirumi ungeondolewa kutawala dunia na mwisho wake tena kwa njia ya ajabu irudie mamlaka yake tena. Unaposoma Ufunuo 13 fungu la 5, kipindi cha utawala kinatajwa kuwa miezi 42. Katika unabii mwezi mmoja una siku 30, na basi miezi 42 mara 30 utapata siku 1260. Siku moja katika unabii husimamia mwaka moja. Ezekiel 4 fungu la 6 na Hesabu 14 fungu la 34. Ukweli ni kwamba utawala wa serikali ya kanisa la Kirumi ilitawala kipindi cha miaka 1260 kutoka 538 AD mpaka mwaka wa 1798 AD. Papa aliyemaliza kipindi chake salama kabla ya jeraha la mauti ni Clementi wa 14 aliyetawala kuanzia mwaka 1769 hadi mwaka 1774 AD. Kufikia mwaka 1775 akaanza kutawala dunia Papa Pius wa sita. Ndiye aliyekuwa madarakani wakati Marekani ilipojipatia uhuru wake kutoka kwa Uingereza chini ya kamanda wa Kimarekani George Washington, aliyeongoza jeshi lake na kuwashinda Waingereza. Katika mwaka wa 1781 Washington aliongoza kikosi kilichoshinda majeshi ya Uingereza huko Yorktown, Virginia. Miaka mitano baadaye aliongoza mkutano ulioandika katiba ya Marekani na kufikia mwaka 1789 akachaguliwa kuwa rais wa kwanza wa Marekani. Alichaguliwa kipindi cha pili mwaka 1793 na baada ya hayo akastaafu. Mji wa Washington DC uliitwa baada yake. Pigo la mauti kwa uongozi wa kanisa la Kirumi lilitimia mwaka 1798 wakati jenerali wa Ufaransa Badhia alipoingia Rumi na kumchukua Papa Pius wa sita mateka hadi Valencia, Ufaransa. Hakukuwa na nchi yoyote yenye uwezo duniani iliyoweza kumkomboa mikononi mwa Ufaransa, na akafa akiwa kifungoni Ufaransa. Hivyo unabii wa Ufunuo 13 fungu la 3 ukatimia kwa sehemu. Wakati huo ndipo Marekani ilikuwa inainuka polepole kisiasa na kiuchumi. Unabii ulikuwa umetabiri jeraha litapona. Sasa tuangaze hatua ambazo zilipelekea kuponywa kwa jeraha la mauti. Papa Pius wa saba akateuliwa mwaka wa 1800 na kutawala hadi mwaka 1823 AD. Papa Leo wa 12 akaongoza kutoka mwaka 1823 hadi mwaka 1829 AD. Papa Pius wa 8 akachukua hatamu ya uongozi kutoka mwaka 1829 hadi mwaka 1830 AD. Papa Gregory wa 16 akachaguliwa kutawala kutoka mwaka 1831 hadi mwaka 1846 AD. Papa Pius wa 9 akaingia madarakani mwaka 1846. Huyu ndiye Papa alipoingia madarakani aliwafungua wafungwa wa kisiasa, akarudisha katiba ya Roma na cheo cha waziri mkuu, na akakusudia kuunda Italian Federation. Kufikia mwaka 1848, wakati revolution ilikuwa imewaka moto Europa yote, wananchi wa Italia walijaribu kumhusisha Papa Pius wa 9 kwa mpango wao wa kuondoa majeshi ya Austria ili kupata muungano. Kwa kukataa masharti yao, walimwangamiza waziri wake mkuu, na Papa Pius wa 9 akatoroka akivalia nguo za kasisi na miwani meusi asiweze kutambulika. Alirudi miaka mitatu baadaye huku akisindikizwa na majeshi ya Ufaransa. Akiwa bado madarakani, mwaka 1863 Rais wa Marekani Abraham Lincoln akaweka huru watumwa kusini mwa Marekani. Elewa kuwa awali Marekani ilikuwa na sheria kuwa wakazi wa kaskazini ni marufuku kuwa na watumwa, ila wakazi wa kusini wao ni halali kumiliki watumwa. Mwaka huo huo 1863 ndiyo taasisi ya kitaifa ya matengenezo ilianzishwa ili kutafuta urekebishaji wa sera ya kidini katika katiba ya Marekani. Mpango huo uliohusisha kuweka sheria ya Jumapili, japo ulisukumwa kwa nguvu na Waprotestanti na Wakatoliki, haukufaulu. Kufikia mwaka 1869, Papa Pius wa 9 akaitisha kikao rasmi cha Vatican I kilichoendelea hadi mwaka 1870 ili kuzungumzia mambo yanayohusu uongozi wa kanisa hilo. Wakati wa utawala wake Pius wa 9, Kardinali wa Uingereza John Henry Newman alisema si vema kwa papa kuishi madarakani zaidi ya miaka 20, anakuwa ni Mungu na hakuna wa kukataa maoni yake. Maelezo haya ndiyo sasa yanadhaminiwa na makardinali katika uteuzi wa papa mpya baada ya John Paul wa pili. Mnamo mwaka 1870, Piedmont King Victor Emmanuel aliingia mji wa Roma ili kukamilisha muungano wa nchi ya Italia na kuleta mwisho nguvu za kanisa la Kirumi. Papa Pius wa 9 akiwa na umri wa miaka 79 na nywele ndefu nyeupe alipanda kwa magoti ngazi ya Scala Santa na kuliamuru jeshi lake kuonyesha kupinga uvamizi wa Mfalme Victor Emmanuel kwa ishara na kujisalimisha kwa heshima. Mfalme Victor Emmanuel alimpa Papa Pius wa 9 sehemu ya mamlaka kwa kumtambua, lakini Papa kwa upande wake alifuta jina la mfalme huyo katika orodha ya washiriki wa kanisa hilo na akaapa kuwa mfungwa wa mji wa Vatican. Hakutoka katika eneo hilo tena. Wakatoliki wengi walimpenda kwa kitendo hicho, lakini Waitaliano hawakumpenda hadi kifo chake mwaka 1878. Papa Leo wa 13 aliingia madarakani mwaka 1878 hadi mwaka 1903. Papa Pius wa 10 akaongoza kanisa la Kirumi kutoka mwaka wa 1903 hadi mwaka 1914. Papa Benedict wa 15 akaingia madarakani mwaka 1914, na huo ndio mwaka uliokuwa hatari kwa ulimwengu, maana vita vya kwanza vya ulimwengu vilianza mwaka huo. Vita vya kwanza vilianza baada ya kuuawa kwa Grand Duke wa Austria. Austria ikavamia Serbia na Urusi ikaja kuisaidia Serbia. Europa ikagawanyika sehemu mbili katika vita vilivyoihusisha dunia yote baada ya mataifa mawili makubwa, Uingereza na Ufaransa pamoja na Russia, kuingia katika vita dhidi ya Ujerumani, Austria na Hungary pamoja na koloni zake. Baadaye Uturuki na Bulgaria ikajiunga na Ujerumani. Kufikia mwaka 1916 vita kamili vikaingia baharini wakati meli za kivita za Ujerumani na Uingereza zilipokutana huko Jutland. Ujerumani ulishinda kwa kiasi kikubwa majeshi ya Uingereza na Uingereza ikapata hasara kubwa. Kufikia mwaka 1917 Marekani ikaja kuisaidia Uingereza kwa maana Wajerumani walikuwa wakizamisha meli za chakula za Uingereza. Vita hivyo vilimalizika mwaka 1918, lakini vikaacha hasara kubwa ya kupoteza mamilioni ya watu ambao wengi hawakupata nafasi ya kutubu dhambi zao na mamilioni wengine walioachwa wakiwa walemavu wa kimwili na kiroho. Baada ya vita kutoka mwaka 1919 hadi mwaka 1920 ilikuwa wakati wa kutia sahihi mikataba ya amani kama mkataba wa Versailles na mingine mingi. Watu walitafuta amani kwa juhudi kubwa kuepusha ulimwengu kupitia kipindi kingine kama hicho. Utawala wa Papa Benedict wa 15 ulifikia mwisho wake mwaka 1922. Mwaka wa 1922 akachaguliwa papa mpya, Papa Pius wa 11. Huyu ndiye papa aliyetawala kipindi cha kuponywa kwa jeraha la mauti. Chini ya uongozi wake, Kanisa la Kirumi lilifanikiwa kuweka mkataba wa Vatican pamoja na serikali ya Italia tarehe 11 Februari mwaka 1929. Mkataba huo ulitiwa sahihi kati ya Gasparri kwa niaba ya Papa Pius wa 11 na Benito Mussolini kwa niaba ya Victor Emmanuel wa tatu. Aliyehusika kama mpatanishi katika mkataba huo alikuwa Kardinali Pacelli. Katika mkataba huo wa makubaliano, Itali iliidhinisha na kuitambua Vatican kama taifa huru, huku ikizitambua nyumba zingine ambazo haziko ndani ya Vatican, mbali ziko nchini Italia kama sehemu ya mali ya Vatican. Italy inaipatia Vatican ulinzi na pia inaruhusu Vatican kuwa na mikutano ya halaiki. Vatican ina eneo linalokisiwa kama ekari 108.7. Wakati wa mkataba huo, Italia ililipa Vatican dola milioni 81. Pesa hizo kama ingekuwa mwaka 1984 ingekisiwa kukaribia dola milioni 500. Mkataba huo pia uliruhusu Vatican kupewa nafasi ya kupeleka elimu yake ya kidini katika shule kuu za serikali ya Italia na pia kuhusika moja kwa moja katika masuala ya ndoa katika nchi hiyo, na hayo yakaandikwa katika Canon Law. Italia itaweza kumwadhibu mkosaji yeyote ndani ya Vatican iwapo Vatican itaomba serikali ya Italia kufanya hivyo chini ya makubaliano ya ngazi ya kitaifa. Ulinzi wa ndani wa Vatican umepewa kikosi maalum kinachoitwa Swiss Guard. Wanaojiunga na Swiss Guard hutakiwa kuwa Wakatoliki kutoka Uswizi ambao walikuwa chini ya miaka 30 na walio tayari kujifunza lugha ya Kiitaliano ambayo ndiyo lugha ya kitaifa mjini Vatican. Walinzi hao hutakiwa kutekeleza kazi zao nje ya makao ya Papa Vatican na katika milango minne ya kuingia Vatican. Walinzi waliovalia kiraia huandamana na Papa katika ziara zake nchi za nje pamoja na maafisa wengine wa usalama. Taifa hili la Vatican lina wananchi wanaofikiriwa kama 1000. Katika mawasiliano, wana redio yenye nguvu sana, Radio Vatican, inayorusha safu zake kote ulimwenguni. Vatican pia imejengwa na ni sehemu ya mji wa Roma uliotajwa na Petro kama makao makuu ya Babeli ya kiroho, Petro wa kwanza 5 fungu la 13. Baada ya mkataba huo, Papa Pius wa 11 alitawala hadi mwaka 1939. Baadaye akachaguliwa Kardinali Pacelli aliyekuwa mpatanishi katika mkataba wa Vatican kama Papa Pius wa 12 aliyetawala kipindi kigumu cha vita vya pili vya dunia. Vita vya pili vya dunia vilianza rasmi Septemba 1 mwaka 1939 na vikaisha rasmi Septemba 2 mwaka 1945. Ilipiganwa kati ya Ujerumani na Italia na Ujapani na washirika wao dhidi ya mataifa yaliyojitangaza kama Umoja wa Mataifa mwaka 1942, nayo ni Uingereza, Marekani, Urusi na Uchina. Vita vilianza baada ya Ujerumani kuvamia nchi ya Poland na Uingereza na Ufaransa zikatangaza vita dhidi ya Ujerumani Septemba 3 mwaka 1939. Vita vikali ni wakati Ujerumani ilivamia Denmark, Norway, Ufaransa na nchi zingine Aprili hadi Mei mwaka 1940. Kufikia Juni mwaka 1940, Ufaransa ikaanguka mikononi mwa Ujerumani, lakini Wajerumani wakakosa kufaulu mbinu za kuiangusha Uingereza. Kipindi hicho ndicho mamilioni ya Wayahudi waliuawa Ujerumani chini ya uongozi wa kiongozi mkatili sana Hitler. Ripoti ya hivi karibuni ya vyombo vya habari ilisema ingawa hakufaulu, alikuwa na mpango wa kuangamiza kabisa taifa la Israel huko Mashariki ya Kati, swala ambalo leo tunalisikia likifufuliwa na nchi kama Iran. Nchi ya Italia ilijiunga na Ujerumani Juni mwaka 1940. Waitaliano wakavamia Ugiriki Aprili mwaka 1941. Majeshi ya Ujerumani yakachukua hatamu ya uongozi wa Ugiriki na mwezi huo huo Yugoslavia ikaanguka mkononi mwa Ujerumani.
Awamu nyingine ya vita ilianza Juni 22 mwaka 1941 wakati Ujerumani ulivamia Urusi kama maili 1500 na kufikia Disemba walisimama nje ya miji ya Urusi, Leningrad, Moscow na Rostov. Hata hivyo, majeshi ya Ujerumani yalipata hasara kubwa wakati wa baridi kutokana na vifaa vichache vya kujikinga na hali hiyo. Vita vilichacha moto baada ya Ujapani kuvamia kituo cha kijeshi cha wanamaji wa Marekani Pearl Harbor huko Pacific Disemba 7 mwaka 1941. Marekani chini ya uongozi wa Rais Roosevelt wakaingia vita hivyo pamoja na washirika wao kama vile Uingereza, Urusi na Uchina. Majeshi ya Ujapani yalikuwa yameandaliwa kabisa kijeshi na walikuwa na zana nzuri za kivita na walifaulu sana kuvamia nchi za kusini mashariki mwa Asia. Mwaka wa 1942 walitishia kuivamia Austria. Marekani na washirika wake hata hivyo walijitahidi kuyakomboa mataifa yaliyokuwa mikononi mwa Ujerumani na tishio la Ujapani. Mataifa kama Ufaransa yalikombolewa na Marekani wakati wa vita hivyo. Mwishowe mataifa yaliyounganisha nguvu zao chini ya uongozi wa nchi kama Marekani yaliilazimisha kijeshi Ujerumani kujiuzuru mwaka 1945. Ujapani uliombwa kujiuzuru bila masharti yoyote, lakini ulipuuza wito huo. Ili kuilazimisha kwa nguvu kujiuzuru, Marekani ikaangusha bomu la atomiki tarehe 6 Agosti mwaka 1945 huko Hiroshima. Siku mbili baadaye, Urusi ikatangaza vita dhidi ya Ujapani. Tarehe 9 Agosti mwaka 1945, bomu la pili likaangushwa Nagasaki. Tarehe 14 hadi 15 Agosti, Ujapani ukaacha kupigana na kujiuzuru huko Tokyo Bay Septemba 2 mwaka 1945. Hivyo vikaisha vita vilivyokuwa na umwagikaji mkuu wa damu katika historia ya mwanadamu. Kwa sasa bado Mungu amezuia vita vingine vikubwa vya ulimwengu ili kazi yake iweze kukamilishwa duniani na idadi ya watakaowekwa muhuri wa Mungu kabla ya marejeo ya Kristo ikamilike. Ufunuo 7 fungu la kwanza hadi 3. Mwisho wake vita vingine vya ulimwengu sio mbali vinakuja. Hata sasa bado hasira ya mataifa inawaka kati yao, lakini bado yanadhibitiwa hadi Mungu akamilishe kusudi lake kati ya wanadamu. Utawala wa Papa Pius wa 12 ulifikia mwisho wake mwaka 1958. Mwaka huo wa 1958 akachaguliwa Papa John wa 23 na Januari mwaka 1959 akawashangaza wasio wa Katoliki kwa kutangaza ataanzisha kikao maalum cha kanisa la Kirumi. Oktoba 11 mwaka 1962 akaanzisha rasmi kikao kinachojulikana kama The Second Vatican Council katika mji wa Roma. Mikutano ya awali ni kama vile mkutano wa Ares mwaka 314, mkutano wa Nikea mwaka 325, mkutano wa Karthage mwaka 345, mkutano wa Ax mwaka 789 na mkutano wa Lateran mwaka wa 1139. Mkutano wa First Vatican Council ulifanyika mwaka 1869 hadi mwaka 1870. Kikao hiki cha Second Vatican Council kilikuwa cha kuwaleta karibu dini zingine pamoja na Vatican. Waprotestanti waliitwa katika vikao vyake kama Observer in Rome. Papa John wa 23 aliwaonyesha upendo wa Protestanti kiasi hawangeweza kuona tofauti kubwa sana kati yao na kanisa la Kirumi, iliyopelekea Waprotestanti waaminifu wa kwanza kujitenga na kanisa la Rumi. Kanisa la Rumi halijabadilika. Waprotestanti ndio wamebadilika kuacha ukweli wa kwanza uliowafanya waaminifu wa kwanza wauawe na kanisa la Kirumi wakitetea imani ya kweli. Waprotestanti wamewafadhili Wakatoliki, wamefanya mapatano nao na kuridhiana nao kiasi kwamba hata mapapa wenyewe wanashangaa.
Watu wanafumba macho yao wasione tabia saa ya kanisa la Kirumi. Inawapasa watu kupinga hatari hii inayokabili uhuru wa watu na uhuru wa dini pia. Sio muda mrefu Papa John wa 23 alikufa kutokana na ugonjwa wa kansa Juni 3 mwaka 1963. Muda mfupi baadaye mwaka huo huo akachaguliwa Kardinali Montini wa Milan kama papa mpya na kuchukua jina la Papa Paulo wa sita. Alipoingia madarakani aliendeleza kikao cha Vatican II kikiwa na bishop 2300, mamia ya wanatheolojia wa Kikatoliki na observer 50 kutoka dini mbalimbali kufikia mwaka 1963. Lugha za mawasiliano katika kikao hicho zilikuwa Spanish, French, English, Germany, Arabic na Greek, pamoja na lugha ya kitaifa ya Kilatini. Observer in Rome waliokuwa na wake zao walipewa masharti ya kutoshikana mikono na wake zao wakiwa wamevalia nguo rasmi za viongozi wa kidini, kwani jambo hilo laweza kuleta hisia tofauti na kudhaniwa ni kasisi wa kanisa la Kirumi. Masharti haya ya Kirumi ni kinyume na maandiko matakatifu. Soma Tito 1 fungu la 5 hadi 9 na Timotheo wa kwanza 3 fungu la kwanza hadi 13. Wakati wa kikao hicho, baadhi ya vitabu vilifichwa kutokana na agizo la kanisa la Kirumi, kama la kwanza The Letter from Vatican, ya pili The Pope na ya tatu The Council and the World. Kikao hicho kiliendelea hadi mwaka 1965. Papa Paulo wa sita ndiye aliyetangaza muda wa kustaafu kwa makardinali na maaskofu. Mwaka wa 1964 Papa Paulo wa sita alisafiri hadi maeneo yanayodhaniwa kuwa matakatifu huko Israel, huku akitafuta njia ya kuwaleta pamoja Wakristo, Wayahudi na Waislamu kuwa na ushirikiano mwema na Vatican. Vyombo vya habari vilisifu ziara hiyo huku vikitaja kuwa amefungua mlango mpya wa papa wa kisasa kwa kutumia ndege ya jet kusafiria. Alienda mpaka mto Yordani na sehemu kadhaa za Israel. Hata hivyo, hotuba yake ilimuudhi Mfalme Hussein na serikali yake ya nchi ya Jordan kwa kuelekea kana kwamba aliitaja Israel pekee kama taifa lenye maeneo matakatifu. Papa Paulo wa sita aliongoza kanisa la Kirumi hadi mwaka 1978, mwaka ulioshuhudia uongozi wa Papa watatu. Agasti mwaka 1978, Albino Luciani akawa kiongozi wa kanisa la Kirumi na kupewa jina la John Paul wa kwanza. Baadaye akateuliwa John Paulo wa pili baada ya kifo cha John Paul wa kwanza. John Paul wa pili ndiye tarehe 2 mwaka wa 2004 alisema sheria zilizopo za mataifa ni hafifu kupingana na waasi na magaidi, na akatangaza mabadiliko katika mikataba na mabadiliko katika Umoja wa Mataifa. Hivi sasa mengi yamefanywa kubadili Umoja wa Mataifa. Alisema the New World Order aliyoitaka itawezesha ulimwengu kuleta suluhisho ya matatizo yaliyopo duniani. Lakini kulingana na maandiko matakatifu, ulimwengu umezama katika maovu mengi, na kwa ulimwengu kupingana na sheria ya Mungu, dunia yetu inaelekea shida moja kuu ya mwisho. Danieli 12 fungu la kwanza. Baada ya kifo chake Aprili 2 mwaka 2005, alichaguliwa Kardinali Joseph Ratzinger na kupewa jina la Benedikti wa 16. Kwa upande wake, amehusika na kuwaleta waumini wa dini mbalimbali kufanya mapatano na kanisa la Kirumi. Kanisa la Kirumi chini ya uongozi wake limefanya mapatano na Waprotestanti, Wayahudi, Waislamu na dini zingine. Papa Benedict wa 16 anafanya kazi kwa siri kubwa na ukimya wa ajabu, lakini matokeo yake yanashuhudiwa duniani kote, japo wengi hawaelewi. Anafanya hivi akijua wazi kanisa la Kirumi linatawala mawazo ya walio wengi duniani, wakiwemo wafalme, wakuu wa nchi mbalimbali, viongozi wa kidini na kisiasa, watu mashuhuri duniani, waungwana kwa maskini, wakubwa kwa wadogo, kutiwa alama ya mnyama kama ilivyotabiriwa.
Wale ambao hawatapokea muhuri wa Mungu wa kuitunza Sabato ya kweli ya Jumamosi wanaandaliwa kupokea alama ya mnyama ambayo ni ibada ya siku ya Jumapili, siku ile itakapotangazwa wazi kama siku ya ibada ya pekee katika nchi mbalimbali.